Alright. Step forward right now ni countdown ya Amplifier kwenye daraja la kwanza katika madaraja manne kwenye countdown leo. Hii ni page number 1. Mimi naitwa Millard Ayo, pembeni yake Frida Amani, na right now tuko na the one and only Vido Vidonga, Vido Vidox kwa ajili ya page number 1 ni Entertainment Reports kutoka kiwandani ndani ndani. Yes. Asante kwa kuipokea Clouds. Unaipokelea kutokea 88.5 Dar es Salaam na unaipokelea of course unaivuta kutokea sehemu yoyote ulipo Tanzania. Tunapendwa mikoa yote 26 na haturingi ngo.
Yani na hatujawahi, yani eti ndo kawaida yetu ndo nini?
Of course. Yeah.
We got love, baby. Yeah.
Yeah.
Right now ni time ya page number 1. Vido Vidox is in the house. Kama dawa, kama sawa.
Kama kawa.
Yes sir.
Bana, ukurasa wetu na siku ya jana ilikuwa na gumzo, mliona mtandaoni.
Yeah.
Yeah.
Habari fulani ya kusikitisha hivi. Wanaume tukaongelewa sana na kujadiliwa nafikiri kuliko siku zote. Na hii kuonekana tunabebaga mambo mengi huwa hatutaki kuongea kwa watu.
Yes, na nimeona hadi leo bado is still the same thing.
Yeah.
Niliona Roma aliandika hivi, sinaweza kuisoma chapa.
Yes.
Ngoja ni cheki hapa. Aliandika again,
Naandika.
naandika watu wanaolaumu tu kuwa tukiwa na depression tusikae na vitu moyoni ambavyo vitapelekea kujizuru, badala yake tuongee ili tupate relief na solutions. Hawajui kuwa tatizo hizo platform za kuongelea ziko wapi, na je, ni salama kwetu? Waliotuzunguka wenyewe tukijaribu kuwaambia mapito yetu, kesho yake tunakutana nayo mtaa wa pili na tuongezea depression. Tukisema tuongelee kwenye media, mnatugeuza meme, mnatubuli, mnatufanyia interview kwenye vyombo vyenu, tunazunguka mapito yetu, nyie mnaenda kupost content na title ambazo zina maandishi yenye maslahi kwenu na sio kutusaidia sisi wahanga. Audience inaanza kutuziaki, tunazidi kuwa depressed. Tukisema tuwapigie hata simu watu wetu wa karibu, tuongee nao tupate aweni, tutakuta wapokei simu, hawajibu text, wanatu avoid, inazidi kutuongezea depression. Tukifa wanatupost wameumia, kumbe sio tu walichangia, bali wangeweza kutupa neno la matumaini tukapona.
Yeah. Umesikia eh? Hofu kubwa anayoiona ni kwamba unaweza ukalia pia ukawa kichekesho. Na ndo ukizingatia wanaume wengi wapendi hata kushare tu mambo yao kwa kuogopa kuwa mjadala au kusemwa au kuzungumzwa. MC Gara B yeye mwenyewe aliposti akaandika kwamba aliposti picha yake akiwa analia. Kashika mic afa akaandika, "Man, it's okay to cry." Na nikaona baadhi ya watu maarufu wakaunga mkono akiwemo Quick akasema very okay. Hivi ukimwona Quick na ile misuli yake afu analia, inaweza kukuogopesha eh?
Hebu kwanza, kabla hatujaenda video kwa ambacho nataka nyinyi, is it okay for you guys to cry? Do you guys cry? Nyinyi kama nyinyi wote wawili, Vido na Millard, mnaliaga na Mshana.
Sasa wananiuliza mimi ama kwani
Mshana yuko kama analia. Nyinyi vipi? No, not to joke, lakini in serious note, do you guys cry?
Yeah.
sio public.
Ila unalia.
Nilishakulia, kuna siku nilishakulia ya.
Okay.
Niliyapitia kuyapitia, nikaa namhadithia mtu nikaa nalia. Yaani silii kumuonyesha nalia, ila wakati nahadithia kana niuma, machozi yakana nitoka.
So ukalia.
Kwa yule mtu aka feel vile ambavyo nilikuwa nasikia.
Baada ya pale kulia ulihisi kama ni umekosea?
Kuna kitu nilikisikia yani nilivyomaliza kulia nikafanya nikasema anyway, natakiwa kuishi.
So it was right for you to cry.
Yeah, of course.
Vipi Millard?
Yeah, mimi nilitokwa machozi wakati mmoja kati ya ndugu zangu aliumwa ghafla. Yes, na yani ni kama jana yake nilikuwa naye yuko vizuri kabisa. Yes, alafu kesho yake akaumwa, alafu huo ugonjwa alioumwa siwezi kusema, lakini ilinishtua kwa sababu yani ilibadilika, yani haikuwa imetegemewa kabisa.
Unexpected, kutegemea.
So wakati nazungumza naye alafu alikuwa anaumwa, alafu alichokuwa anakiongea alikuwa hakikuwa kinaeleweka. So ile ndio ikanifanya nitokwe machozi. Yani kuna namna fulani ilinigusa.
Okay, mmeshawahi kulia mbele za watu?
Yeah.
Hapana. Labda shule sio viboko.
Kwa hivi kwenye kabisa.
Mbele za watu hapana.
Sio rahisi.
Lakini unajua kiukweli ni kwamba kabla ya kumsikiza MC hapo Gara B, lakini ni kweli ni kwamba wanaume wengi sana wanapitia magumu sana na waga sometimes wanalia kivyao vyao tu.
Yeah, wakaza.
Kabisa.
Moyo mwenyewe mwenyewe tu.
MC Pilipili aliliaga watu wakamcheka sana. Na Kumbuka alikuwa kicheko eh?
Alilia kwa sababu gani? Au kumpenda kwenye ndoa, kwenye harusi?
Nafikiri ile ikawa mjadala ni kumvisha pete sijui.
Yeah.
Ikawa mjadala. Na hata hapa kwenye comment ikasema, akamwambia Gara B, mimi nililia mkanisema. Kwa alichokisema Roma yuko sahihi. Watu sio kwamba wanaogopa. Wakati anapotoa anajieleza, itabaki kuwa sehemu salama kwake kwamba amini katua mzigo, lakini havitu sio vitu vya kumwaibisha, kwa sababu vinavyoumiza na kuliza lazima tu kwa namna moja au nyingine vina aibu ndani yake, vina maumivu ndani yake, na ndio maana unalia. So mwingine akikitumia tofauti, ukija kukisikia tena kinakuumiza mara mbili ya vile ambavyo kilikuwepo. Kwa hiyo ile kuogopa kuwa hivyo pia na kufanya unazidi kuumia zaidi.
You know, kinachonishangaza kati ya wanaume na wanawake ambao tukogo chap kusema, yani nikija nikalia hapa kwako, na uhakika kwamba utaenda kusema kwa shoga yako. Sisi wanawake tunazipitia sana hizo. Yani nalia kwako na naisikia kesho kwa yule, lakini haimaanishi niache kulia.
Talia tena.
Nitalia tena. So kinachonishangazaga na kunichanganya ni kwa nini nyinyi hamlii kabisa mkihofia hiyo. Au ni I think hapo ndo tatizo lilipoanzia.
Na wanaume ulipo sasa.
Tokea hata mwanaume aliwe, mtoto mdogo ana miaka 6, ana miaka 2, analia ameangusha sahani, unamwambia mwanaume alili, mwanaume gani huyo? Yani kuna namna ambavyo malezi yanatufanya tushindwe kuwa open. I think kwa wanaume mmepitia sana hiyo, kwa yani hiyo masculinity ni inasumbua sana.
Nakumbuka wakati tunaongea na Aunty Sadaka siku moja alisema lia. Usiache kulia mwanaume, lia hata kama unajifungia, hata kama ni kifuani kwa mpenzi wako, lia.
Yes.
Huyu jamaa tulikuwa tuna ambaye alijirusha, tulikuwa tunasikia baadhi ya watu wanaomfahamu akiwemo Samsasali. Ni mmoja wa watu ambao walikuwa karibu sana, na jana pia aliweza kumuongelea Joel kwa namna alivyofahamiana.
Joel, eh? Yes.
Joel pia alikuwa ni MC. Ukisikiliza story yake unaambiwa aliendesha gari, akaenda akapaki, akapanda lift mpaka hiyo floor ya juu akiwa anaongea na simu, na pamoja alivyokuwa anaongea na simu akafanya hicho kitu alichokifanya.
Maskini.
Kwa maana ni nguvu zote za kuendesha gari, akili na ilikuwa timamu.
Alikusudia.
Alienda akapaki akapanda juu hivyo. Msikie MC Samsasali kidogo akimuelezea huyu jamaa kwenye baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akimfahamu.
Sifa ya Joe, kwanza kila mtu aamini kama Joe kitu kilichotokea ni kweli yeye mwenyewe au amesukumwa au amefanya nini, lakini Joe ni mchangamfu. Yaani hata kama mimi nikitambulisha bado jamaa anaitwa Joe, yani leo leo tu amekuchangamkia utadhani mshikaji wangu. Kwa ni mtu namna hiyo. Lakini cha pili, Joe sio mtu anapenda sana kushare shida zake. Yaani mtu alikuwa anaamini kwamba anaweza kupambana nazo. Mimi siwezi kuamini kwamba Joe nimekutana naye kama mwezi mmoja umepita, alikuja mahali nilipokuwepo, hatukuongea kabisa kama aidha ana matatizo au ana shida au ana stress. Kwa hiyo inawezekana katika hii jambo labda alikuwa na stress zake, alikuwa na
Umemsikia? Sio mtu alikuwa anaongea. Leo Gara B akamwambia watu walie. Kwa nini amemwambia hivyo? Na ile picha yake ya kulia alikuwa analilia nini? Huyu alikuwa ni MC mwenzake. Yeye kama MC ambaye ameamua kuifanya kama kampeni ya wanaume walie, ilikuwaje?
Actually ile picha ilikuwa ni moja kati ya matukio ambayo ilifanyika nyumbani na nilikuwa nazungumza kwa hisia, machozi akanitoka, so mpiga picha alicapture ile picha na nikasema niitumie hii kuzungumzia hii kampeni ya kwamba it's okay kwa wanaume kulia, kwa sababu video kiukweli sisi wanaume tumekuwa ni watu ambao tuna vitu ambavyo tunagugumia navyo ndani na kujifanya kwamba of course ni wanaume, kwa hiyo kama mwanaume unatakiwa unakaza, kumbe ile kiafya haijakaa vizuri, kiafya haijakaa vizuri na inapelekea sasa watu wengine kupata ma depression. Mwana hii nimeizungumza, nimeipost leo kwa makusudi kabisa kutokana na janga ambalo limetokea la mshikaji MC Joe ambaye amejitupa kutoka gorofani, na yamkini yule jamaa angepata wasaa wa kulia, angepata wasaa wa kusema, angepata wasaa ya kuonyesha zile hisia zake. You see, pengine yasingemkuta hayo. Kwa maana hiyo nikasema kwamba it's okay for a man to cry, unajua for a man to cry, kwa sababu ni sehemu pia ya kurelease machungu. Umeelewa video? Kwa mfano, mtoto mdogo anapolia, either anakuwa ameumia, either anakuwa ana kitu fulani ambacho kinamuumiza, analia. Umeona, unavombembeleza, unambembeleza, baadaye ananyamaza. Pale anavulia ndo pale anavotoa maumivu yake. Mwanamke kulia ni kitu cha kawaida sana. Unajua eh? Sasa na sisi wanaume haimaanishi kwamba hakuna maumivu ambayo tunayapitia. Kwa hiyo vile ambavyo tunajikaza kwamba hatulii ni mbaya sana kiafya. Na wakati mwingine sio lazima ulie hadharani video. Yes, unaweza ukatafuta chobingo ukalia. Just cry. It's cry, cry man. Vile ambavyo unaweza. Toa machozi garagara.
Umeona eh? Yani kuna kalilifu kutoka hapo unakuwa unakasikia. Kwa sababu wakati mwingine nasema unaweza ukawa umwambie mtu vitu vyako, wakati mwingine it's not that safe. Unajua siku hizi hauwezi kujua umwamini nani. Unajua eh? Kwa hiyo unaweza kusema tu uamue nafasi yako, uongee na Mungu wako hivyo. Umeona kama kulia ulie, kama kufanyaje ufanyaje hivyo.
Wengi wanaogopa kueleza mambo yao, wanahisi watajidhalilisha, wengine wanaona wakieleza anawapa nafasi ya kuchekwa na vitu vingine, ndio maana wanabaki navyo. Unahisi kulia tu peke yake ndani, mtu akabaki akalia itapunguza au itafuta yale ambayo aliyoko nayo.
Yes, kwa sababu unajua juzi mheshimiwa nani Waitara, Mheshimiwa Chacha alilia na akasema kabisa kwamba yeye anavulia ndipo ambapo sababu yeye ni binadamu. Unajua sisi ni binadamu. Binadamu ni mwanamke na mwanaume. Sawa? Wote tunapitia machungu. Unajua kuna sehemu ambako tunakuwa tunapitia machungu, lakini mwanamke ni rahisi kulia. Mimi kwa mfano mke wangu sometimes akawa analia pale ambapo yani mtoto akikosa anavomba mama yake msamaha. "Mommy, I'm sorry." Basi wife anaweza akatoka machozi, yani ile emotional. You see? And they're okay. Sawa. Mimi naweza kusema, "Ah, come on man. Unalia kwa hili tu." You see? Lakini kuna ka emotional kapo wakati mwingine sisi hatuwezi kunani. Siwezi kusema kwamba unalia kwa kila kitu, lakini kulia unajua ndo highest stage kwamba kuna pinch ambayo una undergo. Unajua eh? Kwamba sasa hii hauwezi. Unakuta tu unalia automatically. Kuna mwingine anaweza kalia, kuna machozi ya furaha, sawa? Hayo hizo zote ni emotional stuffs. Sio, unanielewa Vido? Yeah, mimi nafanya harusi either kuanzia kwa wiki nzima naweza kukuta kila shughuli ninayofanya. Yaani nikisema tu nikipiga hesabu kwa harusi ambazo nimezifanya. Kuna wazazi wa maharusi. Kama ni send off, wazazi wa bi harusi, ama ni harusi, wazazi wa bwana harusi na bi harusi. Kukuta baba hayupo ni kitu cha kawaida sana. Katika shughuli nyingi ninazozifanya, asilimia 90, 96, 97 unakuta ni mzazi mmoja na ni mama. Ikitokea umemkuta baba ni aghalabu sana, na kama umemkuta baba na afya yake ni ushukuru Mungu. Kama baba yupo unakuta kabisa baba yule anaelekea, yani yuko kwenye machela, anakuja kwenye shughuli ya mwanae. Unaomba kabisa, "MC, punguza muziki mzee." Unajua, you can tell. Unajua eh? Yani mtu yuko kwenye hatua zake za mwisho. Kwa wazazi sisi ambao tunafika time ya kuoza na kuozesha. Unajua eh? Yani wengi hawatoboi. Wengi sisi hatutoboi bro. Mimi nazungumza kwa experience. Wengi kumuuliza maharusi, wazazi wote wawili wapo, atakwambia baba amefariki. Yani hiyo ni kawaida.
Unaiambiaje ile jamii ambayo imekuwa mtu akieleza matatizo yake ndio inakuwa sehemu ya kumdhihaki sasa, ambao wengi wamekuwa wanaogopa sana kueleza shughuli zao?
Actually ile picha ni unakuta ni mzazi mmoja. Unajua, you can tell. Unajua eh? Yani mtu yuko kwenye hatua zake za mwisho. Kwa wazazi sisi ambao tunafika time ya kuoza na kuozesha. Unajua eh? Yani wengi hawatoboi. Wengi sisi hatutoboi bro. Mimi nazungumza kwa experience. Wengi ukimuuliza maharusi, wazazi wote wawili wapo, atakwambia baba amefariki. Yani hiyo ni kawaida.
Unaiambiaje ile jamii ambayo imekuwa mtu akieleza matatizo yake ndio inakuwa sehemu ya kumdhihaki sasa, ambao wengi wamekuwa wanaogopa sana kueleza shughuli zao?
Yamkini huyu ambaye anadhihaki akijamkuta ambacho akumkuta. Mimi nafikiri tena, na ukiangalia wengi ambao wanazungumza unaweza kuta kama Ruby ile ameamka amesema sijui mimi nini I'm done. Unajua kama kina Rosary. Yani ile ni courage ambayo wanawake wamepewa. You see? Na ndio hicho ambacho nakwambia. Unajua anavyoandika pale zile comment pale anakopo kidogo video huwezi kufanya hivyo. Umeona? Gara B siwezi kufanya hivyo. Sio, unanielewa? Lakini kama kuna uwezekano wa kufanya hivyo fanya, so long as wewe hautomdhuru mtu, sawa, hautodhurika labda kwenye career yako, you see? Hivyo, yani just to do the right thing.
Umemsikia eh?
Nimemsikia vizuri.
Kwamba kuna muda wa mtu unaogopa kulia, unaogopa kufanyaje. Na ameongea vizuri akasema kwa experience yake yeye kama MC kwenye shughuli nyingi ambazo amewahi kwenda ambazo wanakuta zina mzazi mmoja, na mara nyingi sana anakuwa ni wa kike, wa kiume utasikia kafariki, wa kiume hivi.
Okay.
Yananirudishaga kwenye yale maneno yale yale unasikia mtu anakuambia kwamba ukifa utatoachaje? Mbona unajua tunakufa mapema. Na ni ngumu sana eti nitoke kazini nimefokewa na bosi, si nimekutana njiani nikagombana na fulani, sijui kuna mtu nilikuwa namdai kanijibu vibaya, kuna mtu mimi mwenyewe ananidai ananisumbua, afu nikarudi nikaanza kujieleza. Unajua hivi, unajua vile, unajua vile.
Inabidi kiukweli huyo ulioko naye ufind a way kumtrust enough kwamba Uwe unamwambia vitu. Kwa sababu utamwambia nani?
Noma ni kwamba okay, kwa mfano kama juzi tulikuwa na conversation tu ya wana.
Mm.
Mwana mmoja alikuwa analalamika na mshikaji wake ambaye daktari wake ametoa siri zake.
Do.
Mm.
Ehe, za ugonjwa.
Do.
Umeona eh?
Mm.
Yeah, so wewe unaweza kuwa na daktari wako mmoja unamwamini na nini na nini. Sio kwamba madaktari wote sio waaminifu, lakini kuna wengine wanaweza kuta au anaweza akaisema sio kwa nia mbaya.
Mm.
Ameenda kukutana, unamuona mwanangu yule?
Mm.
Ah, yule jamaa yani tumuombe Mungu tu.
Yaani unaweza kuta yuko tu kwenye heat of the moment, anataka kumfurahisha yule jamaa mwingine akatoa la kwako. Huyu jamaa tabia gani?
Au ukatumika mfano, which is bad.
Eh.
Au hata sometimes kuna watu washawahi kulalamika, unakuta mtu amekwenda hospitali alafu baadaye alikuwa ni star.
Mm.
Alafu baadaye kwenye comments unakuja kusoma kwenye comments za baadhi ya watu wanasema wewe tunakujua, kwanza juzi ulikuwa umeenda pale.
Kwanza yani kwa nini lakini? Na sisi pia tutafute huruma jamani. Sio kwa watu maarufu, hata manyumbani huko sisi wenyewe tuwe na huruma na watu wetu pia tunaozunguka nao, tunaoishi nao na nini. Yaani hebu tutafute namna hapo.
Namna kubwa ambayo nimeiona kwa kiwango I mean, topic kubwa ambayo nimeiona kwa kiwango kikubwa kwa wanaume wengi ni kwamba hawapendi kuongea vitu vyao kwa sababu kuna usnitch.
Mm.
Ushanielewa eh? Yaani hiyo inazunguka wanaume wengi
Lakini
Sana.
actually.
Yani
sasa
Yaani mtu anaona,
kuongeongea mambo yako ukakuta amekaa mahali, yani unaanza
ongea na girlfriend wako, mkeo. Kuna mwingine tayari umesha
kama yeye ndo tatizo.
nani ndo tatizo?
Huyo girlfriend sasa.
Sasa tafuta baba yako, kama baba hayupo tafuta, yani you must find somebody to talk to.
na hapo hapo wanasema pia ukiangalia kwa mfano, let's say kwenye issues za relationship, wanasema issues za relationship yako kama ni ndoa, usidiscuss na ndugu zako.
Mm. Mm. Mm.
Yaani usiwaambie ndugu zako kwamba mke wangu amezingua, amefanya hivi, amefanya hivi, because wanajenga chuki na mke wako.
Mm. Of course.
Na ni mapenzi. Mwisho wa siku baada ya siku mbili tatu mmerudiana, mapenzi yamerudi kileleni, lakini ndugu zake chuki yao itabaki pale pale.
Mm. Mm. True, true.
So yani
Yani ni wewe utamsamehe, wao hawatamsamehe.
kuna mchanganyo fulani.
Lakini sasa kwa mfano kama kwenye ndoa labda, si uwaga kuna wasimamizi wa ndoa. Yaani kuna wale watu ambao ndo
Mmeshaenda mara 5 6 hapo na hamna kitu.
sasa inabidi muende mpaka mnyooke.
Sasa unakuta kuna mtu mwingine yule msimamizi naye anahusika kwenye kuharibu
Hapo sasa ndo pazito zaidi. Jamani, tuombe na Mungu pia.
Sema lakini kuna binadamu, ni binadamu wachache sana ambao wana uwezo wa kukaa na vitu vya mtu bila kusema sehemu nyingine.
Mm.
popote.
Kiukweli wewe mwenyewe siri yako umekuja kuniambia umeshindwa kukaa na wewe mwenyewe.
Lakini mimi sijipakuli minyama, lakini mimi naweza nikakaa na kitu chako ulichoniambia, I swear to God.
Imagine. Mm.
Kuliko wewe mwenyewe.
Milele.
Yani simwambii mtu yoyote.
Mm.
Kweli?
Mimi najijua kwa sababu najiongelea mimi najijua.
Yeah. Hata mimi niko hivyo hivyo.
Na
No, in serious notes bana.
Wewe mwenyewe umecheka.
Ah, mimi nimecheka. Mmecheka sababu nyie mmecheka.
Thubutu.
Lakini mimi pia niko hivyo hivyo na namna yangu ya kuhifadhi mambo.
Thubutu.
I can only say kitu ambacho najua hakitoleta madhara.
Mimi simshauri mtu awe mwepesi kwenda kumhadithia mtu shida ama matatizo yake ambayo anaamini yakitoka ni aibu kwake. Ila labda huyo mtu anamwamini sana, ila anaweza akatafuta namna ya kupona yeye kwa namna nyingine yoyote. Yani sio kwenda hata yule mtu ambaye unakaa naye kazini, unakaa naye wapi, yani usimueleze.
Mm.
Japo unahisi ukimueleza itanani, tafuta sehemu sahihi sana ya kwenda kuongea, kwa sababu utayatoa ndani ya nafsi yako ukihisi unakuwa sahihi, kesho utakuta kwenye mazingira yako unayoishi atakutesa mara mbili.
Mm. Mm. Mnavyoongea hivyo, najua inanipa shida moja. We hauna best friend kwamba yani huyu ni rafiki yako, yani kwamba ntoke ntoke huyu mwanangu,
Wewe unadhani watu wanaosaliti kwa karibu wanakuwa ni watu gani?
lakini ni kwa asilimia chache, hata kama ni huyo mtu wako wa karibu.
Girlfriend wako mwenyewe unampa kila kitu, unafanya naye maisha na kila kitu, ila anaweza akakusaliti sababu sio rafiki.
Sasa ndo inabidi utafute namna kwenye maisha yako uamini watu. Yaani mimi nitakwambia ukweli. Kuna watu ambao mimi na uwezo wa kwenda nikawaambia, na hata nikivisikia najua tu ni wewe ndo nilikwambia, na tutadili kwa perpendicular, yani tutajuana mimi na wewe.
Kuna vya kuambia ila visio na madhara.
Sio tu visio na madhara. Sasa vile vyenye madhara kama uvisemi vitakuwa na madhara kwako zaidi.
Kama una mama yako beta atakumwambia mama yako.
Yaani sasa tena wewe hujakaa na mama wakiwa wanahadisia, nani unajua Frida siku hizi amebadilika, alikuwa ananihadisia hapa. Yaani maisha yake yalivyo, mimi sijamuelewa.
Yaani huyo mwanaume wake usimuone vile.
Yaani
Yaani yule mtoto wa taifa ni mvumilivu.
sasa hapo ndo yani tena mama akichaga utasikia mimi kama mimi sijawahi kuvumiliaga hivyo. Hapo ndo umeharibu.
Basi tumwambie Mungu inatosha. Tumwambie Mungu.
Labda tusali au tuswali na kwa mfano kama mimi wakati mwingine nikiwa na issue zangu zinanisumbua kichwa.
Unasali.
Ukiachia mbali kusali, ukiachia mbali kutafuta space yangu mimi mwenyewe, labda naweza nikaenda zangu beach, nikapaki gari koko pale na kula mziki. Yani hata kama nikiwa kwenye condition gani huwa najitahidi, japokuwa inategemeana na shida na shida au ugumu na ugumu, lakini mziki unanisaidiaga sana kuheal.
Of course.
Na mimi nikikaa alone ndo najiua.
Ah.
Mimi kwanza nataka nikiwa na stress nikajichanganye. Hata kama nyewe nitakuwa nimepoa, nyinyi vibe yenu itanishtua, itanileta kwenye game.
Yeah, mimi nikiwaga na stress sitaki kuona watu kabisa yani.
Nikakae mwenyewe.
Mi ku drive yani
Mara nyingi sana I love to stay alone.
Better driving.
inaweza kawa hata sina kitu kigumu sana, lakini kuna kitu ambacho sijakipenda kimenikwaza, labda mtu alikifanya fanya nini, you know, naweza nikachukua ndinga na drive na kula mziki wangu. Uzuri booster iko vizuri, tunakaa kama watu amplify.
Amnaga wale watu ambao ni non-caring. Yani kwa mfano mimi nikioga na matatizo au limenikuta jambo linanisumbua, na ndugu yangu ambaye yani ni kama hayupogo hapo, unaweza kuwa unamhadisia vitu na kesho akawa amesahau hata ulimhadisia. Yani ni kama hayupo, yuko anaitikia tu hivyo, kumbe ndio ikawa hivi. Yani yule mimi napendaga kumwambia kwa sababu najua hana pa kupeleka, inaishia kwa of
Hakuna binadamu ambaye apitii magumu.
Kweli.
course.
Sema itabidi tujifunze pia kwa watu wengine wakipitia magumu, tusikie experience tofauti tofauti.
Wanafanyaje?
Yeah.
Elon Musk yeye ana shida zake.
Big time.
Ukiona kama Bill Gates mwenyewe na mkwanja wote alionao ule, bado ndoa yake imevunjika,
Kaachwa.
Of course.
you know, yani noma sana.
Na ndio vitu unatamani kusikia. Ukiambiwa Bill Gates naye aliachika ama aliachana na mtu, ukijiangalia unasema lo.
It's never easy. Yani usije tutafute namna ya kufanya lile tatizo ambalo liloko nalo usilione ni lako peke yako. Yani wewe ndo una hilo tatizo tu, haijawahi kumtokea mwingine.
Yeah.
Tafuta namna ya kubalance ya kuona, na Mungu atusaidie, kwa sababu I don't think ni rahisi mpaka mtu anaona kwamba hili limewazidi watu wote duniani nisiwepo hapa. I think kuna force na kuwepo zaidi ya hii ya kawaida, na ndio maana tunasema tuombe pia Mungu.
Yeah, lakini kuna taarifa za kwamba aliyejitupa aliugua.
Ini.
Alipata kuugua.
Shock ni kama alipooza sijui.
Yeah, kwa hiyo yes, yeah. Rest in peace kwake brother Joel, MC Joel. Mimi naitwa Millard Ayo, hii ni Amplifier Clouds FM. Asante sana kwa Vido Vidox pamoja na Frida Amani. Vido Vidox ameishi na sisi kwenye page number 1.